Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjofu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia ungana nasi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni msaada wa kisheria kwa wanyonge waja, habari katika ukurasa wa 3. Mpango uongozi kazi ngumu tuombeeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yavuna bilioni 6.7 Tembo Nickel, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapewa mbinu diplomasia ya uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari Leo pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni wilaya 50 kupata ofisi za mashtaka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Kampuni ya China kuzalisha malori nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 3.8 kujenga kivuko Mwanza, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, nyongeza kodi kilio watumishi wapaza sauti wakitaka serikali iangalie upya pei nyongeza za mishahara kutokana na kupaa kwa gharama za maisha. Tukta mguu sawa Mei Mosi ikikaribia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yashusha rungu kampuni za urasimishaji makazi, habari katika ukurasa wa 5. Energy drink tishio kwa afya, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Hoja za katiba mpya mifuko ya plastiki kutikisa bungeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Somo Pitauli kutoka bondia madola hadi mchungaji KKKT, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Nsekela atajwa wenye mchango katika uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Dr. Mpango afunda viongozi wa nchini, awahimiza kuendelea kuwaombea viongozi waendelee kuongoza nchi inavyompendeza Mungu, akihimiza kuhusu malezi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Neema yaja wakazi Sengerema Nyehunge, habari katika ukurasa wa 4. Mabula jumbe 84,000 za tumwa kwa wadaiwa kodi ya pango ya ardhi, habari katika ukurasa wa 17. Watu watano wajeruhiwa ajali ya basi Mbeya. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, Nsekela atajwa miongoni mwa viongozi 25 wenye mchango mkubwa Afrika, habari katika ukurasa wa 7. Mtuhumiwa shambulio la afisa utumishi achongewa polisi, habari katika ukurasa wa 3. Waliokufa kwa tetemeko Uturuki wafikia 50,800, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala ya afya, Alkasusu haina uhusiano na nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya uchunguzi usalama hifadhi ya taifa, kampuni ya chimba madini hifadhini, watendaji serikali wapo njia panda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. JKCI ilivyookoa maisha ya kijana aliyekunywa energy, mishipa ya moyo wake iliziba ghafla. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Mwigulu ataja mbinu za kukabili ushoga, habari katika ukurasa wa 3. Polisi kanda maalum Dar es Salaam wawasilisha hoja tume ya haki jinai, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Rais Dr. Samia awaibua wadau usafiri wasomi, ni kutokana na kauli yake ya kuchoshwa na ajali zinazotokea barabarani na kusababisha vifo, majeruhi rukuki. Washauri kufanyiwa marekebisho sheria ya usalama barabarani na adhabu ziongezwe kukomesha matukio hayo. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ahimiza viongozi waendelee kuombewa nchini. Habari katika ukurasa wa pili. STAMICO ya mkosha Mchechu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dereva ajali ya Mbarali hati hati kufutiwa leseni. Habari katika ukurasa wa 5. Hemedi aeleza maboresho polisi yanaenzi muungano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yanga Sports Club hii noma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Mvua kubwa kunyesha Dar Tanga Pwani leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yashusha maagizo kwa TANROADS TEMESA. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Msomera kumenoga, wananchi waliohama kwa hiari kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro wasimulia namna wanavyojikwamua kiuchumi na kuondokana na umasikini waliokuwa nao. Biashara za bodaboda za shamiri, uoshaji magari, pikipiki, uuzaji wa magodoro, mama lishe, kazi za ufundi kwa akina mama za wachacho. Wasema wamesahau kutembea kilomita 100 kufuata huduma ya afya, wanafunzi kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 50 kufuata shule. Sasa wafurahi kushiriki shughuli za kilimo, wametoka utumwani, sasa wanafanya shughuli zao kama binadamu wengine. Habari katika ukurasa wa 4. Waumini viongozi wa dini nchini waombea viongozi wa serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkuu wa dawati la jinsia mwanaume, hela ya mkeo ni yake binafsi. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika ndio sisi hao, Fiston Mayele Mwamnyeto watakata Yanga inapiga koti ya subiri rekodi mpya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Rivers 0 Yanga 2. Marudiano ni April 30, Yanga vs Rivers United uwanja kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club yaishtaki Wydad CAF, jeshi kamili linaanza safari, Robertinho awachimba mkwara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msome Edo Kumwembe, hadithi ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yachekelea nafasi ya tatu, Mamelodi yachungulia nusu fainali, matokeo ikiwa ni Mamelodi Sundowns 4 Belouizdad 1. Lakini pia gazeti hili limeandika Minziro aiandalia dozi Tanzania Prisons, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumatatu ni Geita Gold vs Tanzania Prisons, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Geita. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, nyie hapa bado kwa Mkapa, Mayele aimaliza show Mwamnyeto gumzo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Rivers United 0. Baleke atoa kauli ya kutisha Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho tumetoka, subirieni, achora ramani ya nusu fainali CAF, aitaja jeuri yake, atamba watawashangaza Wydad kwao. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Nabi bado sijaridhika kabisa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika Kiduku yule kizirai hakuwa wa kawaida, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatatu ya leo. Na gazeti Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.